Miti ni rasilimali kubwa sana. Miti hii ambayo tunaipanda leo, unaweza kukuta baada ya miaka miwili au mitatu au mitano baadaye ndio ikachochea ongezeko la pato la taifa Tanzania na Tanga kwa ujumla. Kwa hiyo miti ni rasilimali ambayo inatakiwa tuitunze. Miti ni rasilimali ambayo inatakiwa tuitizame kama jicho. Kumekuwa na tatizo kubwa Tanzania, hata Tanga kwa ujumla, la ukataji miti ovyo. Na hii inapelekea uharibifu wa mazingira na hasa kuharibu vyanzo vyetu vya maji. Kwa hiyo tunapopanda miti tunaimarisha mazingira yetu na vile vile tunachochea upatikanaji wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo nitoe rai leo kwamba kwa sisi ambao tunashuhudia zoezi hili leo, tuwe nguzo au walimu kwa wale ambao wamezoea kukata miti ovyo. Wakikata miti, pata fundisho la kupanda mti mwingine. Kitakwimu hapa mkoa wa Tanga tukiangalia kwa haraka haraka tuna vijiji takriban 779, lakini vijiji 196 tu ndio vimetenga hifadhi ya misitu, ndio vijiji ambavyo vina mashamba ya miti. Na ukichukulia kwa mkoa mzima kitakwimu vile vile, kila halmashauri yetu katika mkoa wetu inapaswa kupanda miti milioni 1.5 kila mwaka. Lakini kumekuwa na changamoto kubwa sana. Katika miti milioni 16.5 ambayo inatakiwa ipandwe kila mwaka, ni miti milioni 9 hadi 10 ambayo inastawi. Kwa hiyo kuna zoezi la kupanda miti ni zoezi namba moja, lakini kuna zoezi la pili la kuhakikisha mti unakua. Tumekuwa wapandaji wazuri wa miti, lakini tunasahau kwamba mti unatakiwa ukue. Kwa hiyo leo nitoe rai kwa jeshi letu pamoja na wakala wa misitu Tanzania TFS kuhakikisha kwamba kila mti unaopandwa wahakikishe huo mti unafikia lengo. Na vile vile nitoe elimu hii na tuwafikishie halmashauri zetu zote za mkoa wa Tanga kwamba katika miti milioni 1.5 ambayo kila halmashauri yetu inapanda, ihakikishe 100% ya hiyo miti inastawi na inafikia lengo.
Leo tumeiweka siku yetu hii ya uhuru kwa ajili ya kupanda miti katika eneo hili la kamandi ya anga kwenye shule ya ulinzi wa anga. Shabaha yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba maeneo yaliyoko mijini yawe na uoto wa misitu, na hii inasaidia sana hata kupunguza ile hali ya joto inayotokana na ile hewa ya ukaa ya carbon dioxide. Kama tunavyofahamu, mijini ni sehemu yenye shughuli nyingi za kiuchumi. Tuna viwanda kama kwetu hapa Tanga kwa mfano, nadhani tuna viwanda kadhaa vya simenti. Viwanda vyote hivi vinachangia katika kutoa hewa ya ukaa, kwa sababu katika shughuli zote za maendeleo lazima vitu kama hivyo vitokee, uwepo wa hewa ya ukaa ambayo inaongeza sana joto katika anga. Kwa hiyo tunapopanda miti tunakuwa tumetengeneza kitu kama sinki, yani sinki la kuhifadhi ile carbon dioxide ambayo ni hewa ya ukaa, kwa sababu hatuwezi kuzuia shughuli za maendeleo zisiendelee. Kwa hiyo hii ni mbinu mojawapo ya kudhibiti sasa namna ya ukali wa joto katika maeneo ya miji. Na eneo hili tumelichagua kwa sababu nadhani kama tunavyofahamu jeshi letu la wananchi ni sekta au taasisi muhimu sana katika kumbukumbu ya uhuru wa nchi yetu. Leo tunasherehekea miaka 59 ya uhuru. Jeshi lina nafasi kubwa sana katika ulinzi wa uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo tukasema kwamba hii ni heshima pia kwa upande wa pili kwa jeshi letu, lakini pia na sisi nafasi yetu nzuri katika kueneza sayansi ya upandaji miti katika maeneo mbalimbali ya taasisi za kitaifa.
Kampeni ya upandaji miti ni kampeni ya ulimwengu na kimsingi ni katika ile hali ya kuifanya dunia iwe ya kijani, kupunguza athari ambazo zinatokea na zinazoendelea kutokea kutokana na uharibifu wa mazingira, hususani uoto wa asili na uoto wa kupandwa. Na sambamba na hilo, kwa sababu ni kampeni ya kiulimwengu, basi kampeni hiyo ni moja ya kampeni ambayo pia taifa letu kupitia mamlaka za hifadhi ya misitu imewekewa kipaumbele. Kama sisi ni kati ya wadau wa nchi hii, ndio tumechukulia umuhimu huo ili kuonyesha mfano Katika taasisi yetu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia katika eneo letu la mkoa wa Tanga.
Kwa ujumla shamba letu kwanza lina ukubwa wa ekari 21 lenye jumla ya miti 16,700, na tuna mategemeo makubwa sana ya kuendelea kuongeza ili shamba kutoka hiyo ekari 21 at least hata tukifika ekari 100, kwa sababu tuna poli kubwa sana huko. Kwa hiyo tunageuza ili poli kutoka poli ambalo halina manufaa tuweke sasa kwenye poli ambalo litakuwa na manufaa kwa ajili ya kwa maana ya kupanda miti aina ya mitiki.